Ikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV tukutangazia mbashara kutoka mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Germain Hassan Kiahwere. Kwanza muktasari wake. Muungano wa mashirika ya raia pamoja na viongozi wa asili wa sekta ya Bapere walalamikia viongozi wa kijeshi kuondoa vikundi vya wazalendo waishio katika sekta ya Bapere kaskazini mwa mtaa wa Lubero. Na katika taifa ya Jamhuri ya Kenya, misa ya kumbukumbu ya wanafunzi 21 waliopoteza maisha yao katika moto ulioteketeza bweni la shule ya Hillside Endarasha ilifanyika leo katika taifa ya Jamhuri ya Kenya jijini Nairobi. Ndugu msikilizaji, ni yale machache kati ya yale mengi tulionayo katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Na hatimaye ndiyo habari zenyewe. Muungano wa mashirika ya raia pamoja na viongozi wa asili wa sekta ya Bapere walalamikia viongozi wa kijeshi kuondoa vikundi vya wazalendo waishio katika sekta la Bapere kaskazini mwa mtaa wa Lubero. Maelezo kamili naye Abel Tsongo, mwandishi wetu wa habari kutoka huko Manguredjipa.
Akizungumza na mripota wa MTV, Maria Bwana Itumba Babia, coordinator wa shirika la rahia mpya la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika sekta la Bapere, alichongea wazalendo kufanya kazi kwa uregevu, kuona ya kwamba adui aliua rahia kwenye vijiji vinavyomilikiwa na wazalendo. Aliomba wazalendo waiachie nafasi muungano wa jeshi la FARDC UPDF liendeleshe operation za msa.
Tuliona wazalendo kama biko wanajue jeu ya ennemi, sababu wale watu walikuwa wanaua waraia na wazalendo wa loro. Hatukuona mzuri, hatukuona kama wazalendo wanatusaidia. Raison pour laquelle tulidéclarer na tukaandika barua kwenye wakubwa watusaidie, bakiungana na UPDF juu ya kurahisisha ile kazi mu secteur Bapere muzima, sababu tu wamekufa ya kutoka Bapere. Kuko groupe wana arobase surtout ule anatatiza raia sana. Raison pour laquelle tulilomba hata atoke, tulifanya hata 3 jours ville morte onesha wakubwa mécontents kuhusu bwana arobase mtu wa Guido arudie kwanza, tutumike na watu wawili, tutumike na UPDF na FARDC ndio tutapata résultat. Sinon tuliona wazalendo wanakuya tu kudistraire watu, kutwala madini minier ya watu, kulomba wananchi mabarrières, tunaona kama ni tracasserie.
Kabuka Omali Fabien, chifu wa kijiji cha asili kwenye Groupement de la Batike, aliomba Rais Felix Tshisekedi kurudisha vikundi vya wazalendo mahali walipotoka kulingana na mikataba iliyosainiwa.
Ijapokuwa kuna document déjà yenye inawapa wazalendo nafasi, lakini tunapatia lalamiko yetu chef de l'État kusema arudishe kila yeyote mwenye anajiita patriote, yani mzalendo, kwa nafasi yake kwenye anapashwa akicontrôler, paske ucontrôle yabo huku mu secteur de Bapere hatupate valeur yenyewe, na tutalia sana tu paske ile ya force régulière njo yenye ibaki iko nafanya kazi huku kufatana na mwelekeo, paske tangu zamani hatulikuwa na hatuna tatizo yoyote kufatana na nini, hii magroupe zote zilikuwa hayaingia na kuingia yao haiko hata kusema wanatupigania, ni kujitafutia wao peke binafsi.
Upande wake, Mark Anzuka, maji wa operation za kijeshi la Sokola ya kwanza, alisema kwamba jeshi limepanga kuanzisha operation za kufukuza waasi wote wanaonyanyasa raia katika tarafa la Lubero nzima.
Une préoccupation pour nous et nous pensons qu'il faut qu'on fasse bientôt quelque chose pour mettre fin à tout cela. Parce qu'aujourd'hui, dans le territoire de Lubero, plus précisément dans le secteur de Bapere, il y a trois menaces. Il y a la menace ADF, la menace des groupes armés locaux, dit Wazalendo, et le M23 qui est entré dans le territoire de Lubero.
Ni bora kufahamisha ya kwamba operation za pamoja FARDC UPDF ilianzishwa tangu siku ya Jumatano kwenye misitu ya sekta la Bapere, jeshi la FARDC likipambana na magaidi wa ADF. Nikiripotia idhaa ya Kiswahili ya MTV kutoka Manguredjipa tarafani Lubero, mimi ni Abel Tsongo.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Abel Tsongo, mwandishi wetu wa habari kutoka huko Manguredjipa. Na wakaaji wengi wapitia uofu mkali katika mtandao wa barabara kutoka Kanyabayonga hadi katika mji wa Goma Baada ya waasi wa M23 kuchukua maeneo mbalimbali katika barabara hiyo kuanza Kiwanja hadi katika mji mdogo wa Kanyabayonga. Katika mahojiano na waendesha pikipiki wanaotumia mtandao wa Kanyabayonga hadi Kiwanja, walalamikia hali mbaya ya unyanyasaji unaoendelea katika maeneo haya, wakati maeneo mengi yaendelea kudhibitiwa na waasi wa AFC M23 kwa miaka zaidi ya miwili. Usafiri wa mtandao huo kutoka Beni hadi Goma kupitia mji wa Butembo huonekana kuwa tishio kwa wananchi wote wanaopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia, wakati wengine kukosa fedha wako wakitumia barabara hiyo kuliko kupita katika taifa ya Jamhuri ya Rwanda kupitia taifa ya Uganda. Mmoja kati ya wakaaji aliyokutwa akitoka katika mji wa Beni amesema kuna hali mbaya ambao wako wakipitia, hasa uofu pamoja na unyanyasaji.
Manake kutoka Butembo mpaka hapa tulifika, lakini tunateseka sana sana tena sana. Juu huko nakutana kunjia, sasa tuko nakuya nakutana bale basoda ba M23 bashatia mabarrière. Kama sasa kwa mfano uko na manguo za mingi sasa vile za mupya za mupya kabisa, habata kuachia hewa ni kubeba. Na ndio vile kwa ile kila barrière utapita hako utakutana biko alomba makuta makuta, tunapana makuta. Na huko fasi hata wanalomba na $15 unapana. Unatoka kwa ile barrière ya bale ba M23 unafika kwa basoda betu nabo vile vile mabarrière makuta makuta, manake tunateseka sana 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 sana. Na sasa tunafika hapa tukafikia Kibumba, tuko obligé kushukia pale gari, tunakuwa obligé twale mamoto juu tufike Goma. Sasa tunaomba kwa président wetu wa nchi vraiment tusaidie sana, tusaidie sana juu tracasserie inapita inapita kabisa mu nchi yetu. Sio kama tuteze ishi mu nchi yetu na tuko na nyanyasiwa, tunateseka vraiment, atusaidie tutoshe bale watu.
Na tukisalia hapa mkoani Kivu Kaskazini, Bi Miniki Duela, mmoja wa viongozi wa shirika linalohudumia wakimbizi duniani HCR, akutana na gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami katika ofisi yake mjini Goma. Miniki Duela usikae na masuala ya ukingo ya wakimbizi katika shirika hilo amezungumza na gavana wa Kivu Kaskazini kwa kufuatilia kwa karibu hali ya wakimbizi wa ndani na nje wanaopitia katika mkoa ya Kivu Kaskazini na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla. Baada ya mazungumzo yake na gavana wa Kivu Kaskazini, amekutana pia na waandishi wa habari.
Déplacés internes aussi, Son Excellence nous a briefé, mais vraiment de façon très détaillée, sur les besoins humanitaires des personnes déplacées ici, dans cette province, plus de 3 millions de déplacés internes, et bien sûr plus de 200 000 réfugiés burundais et rwandais aussi qui sont hébergés ici dans cette province depuis presque 3 décennies déjà.
Tukitoka hapa mkoani Kivu Kaskazini tuelekee huko Maniema. Wakati wiki tatu baada ya kuanza kwa mwaka wa shule 2024-2025 kote katika taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanafunzi bado waendelea kubaki katika manyumba zao baada ya mgomo uliotangazwa na walimu. Mwandishi wetu kutoka huku Maniema, Janti Muyombo, anaripoti zaidi.
Mwishoni mwa mkutano mkuu uliofanyika Kindu Jumatatu Septemba 23 mwaka huu, wiki tatu baada ya kuanzishwa kwa mwaka wa shule 2024 2025 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walimu wa shule za kiserikali za Maniema wameamua kuendelea na harakati ya mgomo wao wa kazi ulioanzishwa mnamo tarehe 2 Septemba iliyopita. Maulumwanda Mkute anakuwa kiongozi jimboni Maniema wa chama cha kutetea walimu wa Kongo SYECO kwa ufupi.
Wazazi tunawaambia kama waweke watoto wao chini. Ikiwa kama serikali haione lazima watoto wa maskini wasome, basi watoto wao watakuja kutawala kama ndio mipango wanao, lakini sisi tunaendelea kukaa chini na kuambia waweke watoto wao masomo mengine kwa kama watapeleka kwenye masomo ya pekee ili na waangalia, lakini masomo ya serikali walimu wanasema wanaendelea na mgomo mpaka pale serikali itajibu kwenye mahitaji yao, sababu hawaone faida kumshahara na maisha ya leo. Waongezee mtu 50,000 na ile 50,000 haipate yote, anapata njoo nusu. Hatujue ni nani kati yao anaweza kukubalia kumshahara wake wamuongezee 50,000 na afurahi kama napata pesa ya kuweza kutatua matatizo ya maisha. Ni kumdharau mwalimu tu.
Ikiwa Pakindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, wazazi wanakuwa na fursa ya kuandikisha watoto wao kunako shule za kipekee kutokana na idadi ya ukubwa kwa hao watoto wanaoishi ndani ya mitaa mbalimbali za jimbo. Kwa upande mwingine, hali ni ngumu kabisa ili wafikie kumaadhibisho, kama katushuhudia hapa Francois Tambwe, presidenti wa shirika la kiraia la Maniema tawi la Kibombo.
Kunakuwa sikitiko sana baba journaliste, wazazi wiko wanalia sana kuona watoto wao wanashome wanekala chini na muda wa masomo nikisha enea, wanasikitika, wanahuzunika Wanabembeleza walimu, lakini walimu hawakubali kurudia kwa njia ya masomo. Hakuna maécoles privées za mingi, inakuwa kidogo sana. Kwa ile maécoles kidogo ndio ambapo wenye wiko na possibilité banatuma watoto yao kule, sababu kunakuwa kama école primaire moja tu ya privé na secondaire ndio kunakuwa école privée moja. Tunaomba mazungumuzo kati ya walimu na government juu ya kustopper grève du fait que batoto barudie kwa masomo, sababu wakati inakwenda sana.
Nikiripoti toka Kindu, mimi Janti Muyombo kwa niaba ya MTV.
Tanzania ikiwa inaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania, wananchi wenye sifa za kugombea nafasi za uongozi wametakiwa kujitokeza kuchukua fomu ili kugombea nafasi hizo. Akizungumza na waandishi wa habari, watendaji wa mitaa na kata, wananchi pamoja na viongozi wa dini, msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya mji wa Kasulu, Mwalimu Vumilia Simbeye, amesema zoezi la uchaguzi fomu litaanza rasmi tarehe 1 Novemba mwaka 2024.
Uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa utafanyika katika mtaa husika. Wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za uwenyekiti wa mtaa au ujumbe wa mtaa wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba 2024 kwa msimamizi wa uchaguzi. Nitumie nafasi hii adhimu kuwahamasisha wananchi wote wa halmashauri ya mji Kasulu kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ili muweze kuchagua viongozi bora watakao waongoza.
Msimamizi wa uchaguzi na mkurugenzi wa Kasulu TC kwa upande wao, viongozi wa dini kutoka wilaya ya Kasulu akiwemo Sheikh Nasibu Rajabu, katibu wa Jumuiya ya Maridhiano wilayani Kasulu, na mkurugenzi wa kanisa la Kianglikani Mulavinya Acheli Mageji, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT Kasulu mjini, wamesisitiza kulinda amani iliyopo kwa kuzingatia haki wakati ya uchaguzi utakapofika ili kuepusha vurugu katika jamii.
Mmefanya kitu kizuri cha muhimu. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye michakato, pamoja na utofauti wa itikadi zetu, lazima tuzingatie amani ya nchi yetu. Afya ikitetereka, ndugu zangu, huwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo tunaamini tunapokwenda kwenye mipango hii ya uchaguzi na kadhalika, afya itakuwa kipaumbele chetu cha msingi, ikiwa ni pamoja na elimu. Uadilifu unapokosa, haki inapokosa, ni chanzo cha nini? Cha mivutano.
Hii inaonyesha jinsi ambavyo serikali yetu iko committed na jambo zima la kuhakikisha kwamba kila haki ya mwenye haki inapatikana. Kuchukua fomu, kupiga kura, kuchagua na kuchaguliwa kwa uwazi kabisa kabisa, na kila mtu ametoka hapa akiwa na furaha.
Viongozi wa dini, baadhi ya wananchi kutoka halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma wamesema ni haki ya kila Mtanzania mwenye sifa kuchukua fomu na kugombea nafasi yoyote ya uongozi ili kusimamia na kutekeleza shughuli za kimaendeleo katika jamii.
Julius Lameck Ntirakigwa ni mkazi wa Kasulu mjini Mrusi. Kila mwananchi ambaye anaona anawiwa kuchukua fomu ya kugombea uongozi ni vizuri achukue ingali mapema, asipoteze haki yake ya msingi, kwa sababu kisheria na kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni haki ya kila mwananchi kuchukua fomu na kugombea nafasi yoyote ile, ili mradi tu awe na vigezo ambavyo vinatakiwa. Na sisi kama wananchi tuko tayari na kuangalia viongozi ambao wanatufaa.
Kwa jina naitwa Anusiata Gaudensi, naishi Kasulu mjini hapa. Ni vizuri kujitokeza kuchukua fomu za kugombea ili kuwa kiongozi na kusimamia miradi ya serikali na jamii kwa ujumla.
Zoezi la uandishaji wa mpiga kura litafanyika Oktoba 11 hadi Oktoba 20 mwaka 2024 na kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 mpaka 26 Novemba mwaka 2024, huku uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajia kufanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Baada ya taarifa kutoka Tanzania, tuelekee huko Kenya, wakati misa ya kumbukumbu ya wanafunzi 21 waliopoteza maisha yao katika moto uliotekelezwa bweni la shule ya Hillside Endelesha ilifanyika leo. Mkasa wa moto uliotokea katika shule la watoto kaunti ya Nyeri nchini Kenya na kusababisha vifo na majeruhi. Deni Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na habari hiyo.
Misa hiyo ilianza mapema leo huku wafadhili, viongozi, wazazi wa marehemu wanafunzi wakikusanyika katika uwanja wa Mwega katika kaunti ya Nyeri kutoa heshima kwa roho za watoto 21 waliotangulia mbele za haki. Hali ya simanzi ilishuhudiwa wakati wa misa hiyo, ujumbe wa wanafunzi wenzao kwa marafiki zao ukionyesha pengo lililoachwa na kuondoka kwao litahisiwa sana, wakionyesha kwamba watawakosa sana wenzao. Kwa niaba ya serikali, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyesoma hotuba ya rais alieleza kuwa serikali itazisaidia familia zilizopoteza watoto wao, kadhalika wale wanaopokea matibabu.
So sisi kama serikali, wazazi tunasema pole. Kwa watu ya Nyeri tunasema pole. And Governor, RC and your teams, you people have been wonderful. Ile kazi mumefanya, Mungu atabariki nyinyi. I want to really thank the people of Nyeri for the unity they have shown in the last 3 weeks juu ya hawa watoto wetu. And mimi nasikitika sana. And the Ministry of Education, as the President directed, do whatever you can on matter safety.
Viongozi wengine waliofika hapa walitaka uchunguzi wa haraka kufanywa kubaini chanzo cha moto huo. Wanasiasa wa serikali pamoja na wale wa upinzani waliungana kutoa pole zao kwa familia za waathiriwa.
It was tragic. Katika all the school dormitories, jameni, msikubali milango ifunguliwe kindani, iwe inasukumwa nje, at least watoto wanaweza kuescape. PS Sang, I think you are following on these issues. So this is important. But I also suggested that this school, because of what Governor said, we will also stand with this school and the parents of this school. I was going to propose a name in memory of these little ones here, Hillside Endarasha Memorial School. Tukumbuke hawa watoto forever. Thank you.
Tukio hili lililotokea tarehe 5 Septemba liliwaacha Wakenya wengi wakiwa na mshtuko. Taifa lilitumai kwamba familia na marafiki wa wahanga watapata faraja. Kufikia sasa, chanzo cha moto huo bado hakijabainika. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Denis Chisaka, mwandishi wetu wa habari kutoka Nairobi, Kenya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni kwa habari hiyo kutoka Nairobi, Kenya, ndipo mimi natamatisha matangazo yetu kwa lugha ya Kiswahili kutoka idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika matangazo haya, mimi ni Jerome Hassan Kiahwere, kwaherini.